Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Majeshi, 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 majeshi. Amen. Muda wetu umesogea sana. Bila kupoteza muda, tunamshukuru Mungu, siku yetu ya kwanza ya kambi na watumishi wa Mungu wamekwisha kufika. Bado Mwalimu Lukiko hajafika, lakini tunamshukuru Mungu walimu wengine wamekwisha kufika. Tunaye Mwalimu Francis Langula pamoja na Mwalimu Emmanuel Nyambo, lakini pia na watu ambao wameambatana nao. Na tutamkaribisha mwalimu ambaye ataanza kwa session ya kwanza. Atajitambulisha halafu ataendelea, lakini pia Mwalimu Emmanuel pia atapata kujitambulisha vizuri kipindi cha session yake, na atatuambia mengi zaidi kuhusiana na yeye na huduma ambayo anaifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unaandika, andika amua kufanya agano la kumtumikia Mungu wakati ukiwa na nguvu. Amua kufanya agano la kumtumikia Mungu wakati ukiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili somo nitakuwa naeleza vitu vingi pia kuhusiana na maisha yangu ya utumishi, namna ambavyo Mungu amenipitisha mahali kadhaa na vingine ambavyo nimejifunza kutoka sehemu mbalimbali. Amen. Na title inasema amua kufanya agano la kumtumikia Mungu wakati ukiwa na nguvu. Sasa ili tuelewe kile ambacho tunaenda kujifunza, ni lazima tuelewe maneno ya msingi kwenye title, keywords. Na neno la kwanza la msingi ambalo nataka nilitolee maana, ninajua tunaelewa maana, lakini sitaki kuassume tunaelewa kwa namna ambayo nataka tuelewe. Kwa hiyo nataka nieleze nini maana ya kuamua tunapoongelea masuala ya utumishi. Nini maana ya kuamua? Kuamua, namba moja, kuamua ni kufanya uchaguzi kutoka kwenye njia mbadala kadhaa alizonazo mtu. Kuamua ni kuchagua kutoka kwenye njia kadhaa alizonazo mtu. Kwa kifupi unaweza kusema kuamua ni kuchagua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema amua kumtumikia Mungu, maana yake chagua kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni uchaguzi. Kumtumikia Mungu ni kuchagua. Hautajikuta tu unamtumikia Mungu, ni lazima iwepo siku ambayo unachagua kuanza kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Usipochagua hautajikuta unamtumikia Mungu. Ni kama vile huwezi kujikuta umeokoka. Inawezekana kujikuta tu umeokoka. Kuokoka ni jambo kubwa kiasi ambacho huwezi kujikuta umeokoka. Lazima kuna siku ulichagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tumeokoka? Ha. Wangapi tunakumbuka siku tuliochagua kuokoka? Kama uikumbuki, inawezekana hujawahi kuokoka. Huo ndio ukweli. Hasa wale ambao tulikulia kwenye familia za watu waliookoka. Mimi baba yangu ni mchungaji. Kwa hiyo tuliokulia huko mara nyingi tunafikiri tumeokoka by default, kwa sababu labda kuna vizambizambi ufanyi na umejikuta umo. Kuokoka ni tukio ambalo haliwezi kutokea bila uchaguzi. Kama haujui ulichagua lini kuokoka, ulifanya maamuzi lini ya kuokoka, inawezekana kabisa hujawahi kuokoka serious. Kwa sababu kama vile ambavyo hutajikuta tu umeokoka, ndivyo ambavyo hutajikuta tu mtumishi, hata kama unafanyaga kazi za kutumika. Sasa tukiendelea mbele utanielewa, kwa sababu utumishi ni zaidi ya kufanya kazi ya kutumika, ni zaidi ya kuimba, utumishi ni zaidi ya kuhubiri, ni zaidi ya hapo. Lazima kuwe na uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumtumikia Mungu ni kuchagua. Haujikuti unamtumikia Mungu, unachagua kumtumikia Mungu.
Haujikuti unamtumikia Mungu, unachagua kumtumikia Mungu. Kama vile haujikuti tu umeokoka, kwa sababu ni jambo kubwa kiasi ambacho haliwezi kutokea bila mtu kujua. Ni kama kuzaliwa. Wokovu ni sawa na kuzaliwa. Kuzaliwa lazima kuna siku ambayo ulikuwa hujazaliwa, afu kuna siku ambayo ukawa umezaliwa. Na ndivyo ilivyo wokovu. Kuna siku ambayo ulikuwa hujaokoka na kuna siku ukaokoka. Ni tukio ambalo halitokei automatically, ni tukio ambalo linahusisha uchaguzi. Ni kama dhambi ilihusisha uchaguzi, wokovu unahusisha uchaguzi na utumishi unahusisha uchaguzi. Kwa hiyo hautajikuta unamtumikia Mungu kama hujawahi kuchagua kumtumikia Mungu. Inawezekana ukafanya kazi zinazoonyesha kama unamtumikia Mungu, lakini haumtumikii Mungu, kwa sababu kumtumikia Mungu ni zaidi ya kufanya kazi zinazoonyesha unamtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni kuchagua. Bwana asifiwe sana. Kumtumikia Mungu ni uchaguzi. Na nguvu ya utumishi haiko kwenye kufanya kitu cha kiutumishi. Nguvu ya utumishi iko kwanza kwenye kuchagua, sio tu kufanya, kwanza kwenye kuchagua. Wale ambao wameitwa kwenye utumishi, labda mtumishi wa Mungu anaweza akaelewa, kuna mabadiliko mengi huwa yanaanza kutokea pale ambapo mtu akasema sasa ninachagua kwa 100% kuyatoa maisha yangu kwenye utumishi. Kuna mabadiliko mengi, hata kama hataanza kuitwa kuhubiri, hata kama hakuna chochote kinachotokea. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia juzi, yeye kabisa Mungu alikuwa amemuita kwenye utumishi. Alikuwa anafanya kazi, ameajiriwa benki, alikuwa meneja wa benki fulani. Kwa Mungu akamuita kwenye utumishi na akatoka kazini. Of course hakutoka kwa kuresign, alitoka kwa sababu ile kazi, ile kampuni, ile benki ilifikia mwisho wake Tanzania. Kwa akawa ametoka. Lakini alipotoka ni kama tu Mungu alitengeneza mazingira ya kumtema ili amtumikie Mungu. Kwa hiyo anajua kabisa kwa hakika Mungu amemuita kwenye utumishi, lakini kwa sababu ya maisha na vitu kama hivyo akawa anapata shida kuchagua, kuamua. Kwa hiyo anafanya vitu vya kiutumishi vyote unavyovifahamu, lakini ndani yake bado anasema nitafute kazi niajiriwe tena. Anatafuta kazi, anapata, roho inakataa, anatii roho yake, anaidrop ile kazi. Lakini bado yuko njia panda, yani yuko huku na huku. Baadaye tena kwa sababu ya pressure za maisha anatafuta nyingine, anapata, alafu kuna namna inapotea, lakini bado hajafika mahali pa kuamua. Ni anafanya za kiutumishi lakini hajaamua. Bwana asifiwe sana. Anasema baada ya muda, baada ya miezi kadhaa, nikafanya maamuzi, nikasema sasa nimechagua moja, nimechagua kumtumikia Mungu, sitaendelea na kingine chochote. Anasema lile jambo ndio lilifanya breakthrough ya provisioning ya Mungu. Ndio Mungu akaanza kukutana na mahitaji yake kwa namna isiyo ya kawaida, kwa sababu sasa sio tu anafanya kazi za kiutumishi, amechagua kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumtumikia Mungu ni kuchagua, na nguvu, ukitaka kuona nguvu ya kutumika, chagua. Iko kwenye kuchagua, iko kwenye kuamua. Nimesema kuamua ni kuchagua. Na tunaposema kuchagua, maana yake sio lazima. Sio lazima. Ikishakuwa uchaguzi, maana yake sio lazima. Maana yake ni kwamba unao uwezo wa kukataa na unao uwezo wa kukubali. Unao uwezo wa kukataa kumtumikia Mungu, lakini unaamua kuchagua kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanasema Mungu akipenda niwe mtumishi wake, nitakuwa mtumishi wake. Mungu asipopenda nitafanyaje? Kama hutachagua, hautakuwa mtumishi wake, hata kama Mungu anapenda. Kwa sababu sio kila kitu anachopenda Mungu kwenye maisha ya mtu kinatokea. Ni kila kitu ambacho mtu anachagua ili kujialign na anachopenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uwezo wa kuchagua au wa kufanya maamuzi Mungu amempatia mwanadamu. Mwanadamu kwenye nafsi yake kuna kitu kinaitwa will power.
Kuna kitu kinaitwa utashi, uwezo wa kuchagua, uwezo wa kufanya maamuzi. Na kwenye kila jambo la Mungu, Mungu hamnyang'anyi mtu uwezo wake wa kufanya maamuzi. Shetani ndio huwa analazimisha watu wafanye, Mungu halazimishi watu wafanye. Mungu anakwambia nimeweka mbele yako uzima na mauti. Afu akulazimishi uende kwenye uzima, anakwambia chagua. Maanake unaweza ukachagua mauti au ukachagua uzima. Kumtumikia Mungu ni kuchagua, na una nguvu yote na maamuzi yote ya kufanya uchaguzi. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile wokovu, jambo kubwa kama wokovu, Mungu hatulazimishi. Na vile vile kumtumikia Mungu, Mungu hatakulazimisha. Atakutengenezea mazingira yote ya kujua kwamba unatakiwa ufanye kitu fulani, lakini mwisho kabisa ni lazima wewe uchague. Maana yake nini? Na tunaposema uchaguzi tunamaanisha pia ni wajibu. Unao wajibu wote wa kufanya. Angalia maandiko Yoshua sura ya 24. Yoshua sura ya 24 mstari wa 14 na wa 15. Anasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo, anawashauri Yoshua, na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Alafu anasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia, kwamba ni miungu ile au ni Mungu. Lakini mimi na nyumba yangu tumechagua kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nagundua hapa Mungu alikuwa anataka wamtumikie, lakini hakuwa anaweza kuwalazimisha, aliwapa nafasi ya kuchagua. Unasikia kitu cha utumishi ndani, ni lazima ufanye uchaguzi kwamba kuanzia leo ninachagua kumtumikia Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Una uwezo wa kukubali au kukataa kumtumikia Mungu, uko mikononi mwako. Una uwezo wa kukubali au kukataa kumtumikia Mungu, lakini chochote utakachochagua kina matokeo. Ukichagua kumtumikia Mungu kuna matokeo. Ukichagua kukataa kumtumikia Mungu pia kuna matokeo. Uwezo uko mikononi mwetu, lakini chochote tutakachochagua kina matokeo. Kwa hiyo hakikisha unachagua kumtumikia Mungu. Na tunaposema kuchagua, maana yake kuna vingine utalazimika kuviacha. Ukichagua A, kama swali lina A mpaka D, uwe tayari kuacha B, C na D, si ndio? Huwezi kusema nachagua A na B na C. Hata kama kwenye hayo matatu uliochagua kuna jibu sahihi, utapata hilo swali. Au unachagua A na B na A ndio jibu, B sio jibu, watakupa nusu max? Hamna. Kwa ukichagua kumtumikia Mungu, uwe tayari kuacha vingine. Uwe tayari kuacha vingine. Uwe tayari kuacha vingine. Na hapo ndio inanipeleka kwenye pointi ya pili, nini maana ya kuamua? Nimesema namba moja, kuamua ni kuchagua. Kumtumikia Mungu ni uchaguzi kwanza. Ni uchaguzi kwanza kabla ya kutenda. Unaanza kwanza kuchagua. Na hiyo inatupelekea kwenye namba mbili, kuamua ni kuwa tayari kulipa gharama ya uchaguzi uliouchagua. Kuamua ni kuwa tayari kulipa gharama ya uchaguzi wako. Kuamua ni kuchagua, na unapochagua maana yake kuna vingine utaacha, maana yake lazima uwe tayari kulipa gharama ya uchaguzi wako. Kuamua ni kuwa tayari kulipa gharama ya uchaguzi wako. Kuna tofauti ya kuchukua hatua wakati unajua gharama na kuchukua hatua wakati hujui gharama.
Kwa hiyo linapokuja swala la kumtumikia Mungu, lazima uwe tayari kulipa gharama ya kumtumikia Mungu. Uwe tayari kulipa gharama. Watu wengi wanaingia kwenye utumishi wakiangalia faida kwanza, hawaangalii gharama. Utumishi hauanzi na faida, utumishi unaanza na gharama. Unaanza na utayari wa kulipa gharama. Kwa hiyo wakati unachagua, uwe tayari pia kulipa gharama. Kuna gharama za kama kujikana, kuna gharama za kuacha ndugu. Utumishi ni kujikana. Utumishi wakati mwingine utakulazimu kuacha ndugu. Utumishi wakati mwingine utakulazimu kutoeleweka na watu. Utumishi wakati mwingine utakulazimu kutoeleweka na jamii. Bwana asifiwe sana. Hizo zote ni gharama. Kwa mtu yoyote ambaye hayuko tayari kulipa gharama, hawezi kutumika kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa kuamua ni kuchagua, kuamua ni kuwa tayari kulipa gharama. Kuna wakati utalazimika kuacha starehe, utalazimika kuacha mshahara, kuna wakati utalazimika kusahau hata TV inavyofanana, kuna wakati utalazimika kuacha usingizi, kuna wakati utalazimika kupuuzia mwili na maelezo unayokupatia. Nimechoka, sijui nini, hivyo vitu vyote utalazimika. Kwa unapochagua kumtumikia Mungu, lazima uchague, uwe tayari pia kulipa gharama. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeanza kumtumikia Mungu full time 2017. Ndio nimetoka kabisa kwenye ajira na kuingia huko. Kwa hii miaka sikumbuki kama nimewahi kuwa na likizo. Wakati niko kazini nimefanya kazi kwa miaka 12. Kila mwaka nilikuwa na likizo. Kulikuwa na siku za mapumziko. Kwa hii miaka ngapi 7 sijawahi kuwa na likizo, sijawahi kuwa na mapumziko. Hamna mapumziko kabisa. Kwa sababu utumishi ni gharama. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii miaka yote ni sikukuu ya mwaka jana tu ndio nilikuwa nyumbani. Ni Christmas ya mwaka jana tu ndio nilikuwa nyumbani kwa miaka 7. Kuna wakati mke wangu anasema sasa si angalau upange ratiba Christmas iwe nyumbani. Naambia mwaka huu kabisa nitajitahidi. Lakini kuna namna mwenye kazi anakutaka uwe kazini siku ya Christmas. Kwa hiyo unalazimika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kuwe na gharama za kulipa. Kuna vitu lazima ukubali kuacha. Kuna tofauti ya kuwaza utumishi ukiwa unawaza faida peke yake na kuwaza utumishi ukiwa unajua gharama. Utumishi hauanzi na faida, unaanza na gharama. Lazima uwe tayari kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe tayari kulipa gharama. Wakati mwingine gharama ni kuacha pesa. Ni kuacha pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimepata ofa, vitu vingine nitakuwa nasema mimi huwa siongei mara nyingi vitu vyangu, lakini kwa sababu ya somo baadhi ya vitu nitavisema. Miaka mitatu iliyopita, miwili, 2022, 2022 mwanzoni, nilipata ofa ya kazi ya mshahara wa dola 5,000 kwa mwezi. Dola 5,000. Lakini kwa sababu, na si kwamba sikuwa nahitaji ile kazi, nilikuwa nahitaji kabisa, kwa sababu nilikuwa nahitaji hela. Lakini kwa sababu ya hiki ambacho ninakifanya, nikalazimika kuidrop. Ile sikuwa hata na ujasiri wa kumwambia mke wangu, kwa sababu sikujua ataipokeaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye nakuja kumwambia kama mwaka mmoja mbele, ananiambia kwani isingewezekana ukawa unafanya kazi alafu una Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yangu iko wapi? Kabla ya matokeo, kwanza uwe tayari kulipa gharama. Kuna kitu Mungu alinifundisha wakati ninatoka kwenye utumishi, wakati ninatoka kwenye ajira. Nakumbuka nilikuwa nimeenda kuhubiri vijijini. Kuna vijiji fulani vinaitwa Mlali, Dodoma kule. Alafu ilikuwa 2017 mwishoni au 2018 mwanzoni. Na nikawa ninarudi Nimekaa kwenye vile vigari vile vifupi vifupi incha, kumetoka kule kijijini kinarudi Dar es Salaam, nimejikunja pale nyuma. Kuna namna tu moyo wangu ukaanza kuuliza, yani kama lile swali alikuwa anauliza Petro kwamba tumeacha vyote tutapata nini? Alafu Mungu akaanza kunifundisha kutokea kwenye lile andiko. Angalia anavyoanza kwa kusema kwenye lile la Marko sura ya 10 mstari wa 29, anasema hakuna aliyeacha. Alafu najua Mungu alivyonifundisha kwamba utumishi wa uanzi na tumepata nini, unaanza na umeacha nini. Ndio pale Petro anasema hakuna aliyeacha. Petro anamuuliza Yesu, tumeacha vyote tutapata nini? Yesu amwambii utapata nini, anamwambia utaacha. Hakuna aliacha. Utumishi unaanza na kuacha na sio kupata. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, alafu ndipo mwisho atapata. Kwa hiyo unagundua ile hali ya nitapata nini inatakiwa ife kabisa, ife kabisa. Iwepo hali ya nitaacha nini kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya Injili. Bwana asifiwe sana. Huku mbele nitalieleza ili andiko kwa undani zaidi kidogo, lakini kwa sasa nitaka uone kuamua ni kuwa tayari kulipa gharama, ni kuhesabu gharama na kuchukua hatua wakati unajua gharama. Kuna tofauti ya mtu anayechukua hatua wakati ajui gharama na kuna tofauti ya mtu anayechukua hatua wakati anajua gharama. Usipohesabu gharama na kuwa tayari kuzilipa na kuwa tayari kujikana, inawezekana ukaingia na kutoka. Lakini ukiwa umehesabu gharama, ndio maana kwenye Luka sura ya 14 mstari wa 27, Luka 14:27 anasema mtu yote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mstari wa 28 anasema maana ni nani katika ninyi akitaka, akiamua kujenga mnara, asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anayo vyo vya kumaliza? Maana yake anao utayari wa kulipa gharama ili kile anachoingia kukiishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mtazamo huo wa utayari wa kulipa gharama. Ninaeleweka watu wa Mungu? Namba 3, kuamua ni nini? Kuamua ni kukusudia moyoni na akilini. Ili kuamua kukamilike, lazima kuchagua kuwepo. Kuchagua kukiwepo, maana yake kuna vingine utaacha. Vingine unavyoviacha, maana yake ni gharama uwe tayari kulipa. Kuna marafiki watakuacha baada tu ya kuamua kumtumikia Mungu. Kuna watu watakuacha. Kuna watu ambao ulikuwa unafikiri ni watu wako wa karibu, mtaingia nao kabisa kwenye jambo la Mungu, utashangaa. Kuna watu mimi walikuwa ni watu wangu, yani ni wale tena ni watu wa karibu kabisa wakati tuko kazini, unashangaa. Baada ya kufanya maamuzi haya, hata tu salamu, sijui anafikiri unataka kumwomba hela, anafikiri sasa huyu jamaa njia aliyoichagua hii ni njia ya shida, atanisumbua na shida zake. Kabisa amekata, utafikiri sio yeye kabisa mliokuwa naye karibu. Maana yake lazima kuwa tayari kulipa gharama. Kuna vitu lazima uanze kuishi kwa ajili ya watu wengine kama kweli unataka kuwa mtumishi. Hautafanya kila kitu kwa ajili yako, utafanya vingine kwa ajili ya kuliangalia kundi. Kuna mahali pengine utatamani kwenda, lakini utalazimika usiende kwa sababu ya watu wengine. Kuna namna ya kuvaa hata inabidi uvae kwa ajili ya watu wengine pia. Kuna vitu vingi sana ni kama unauza vitu vya kwako unaanza kuishi kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo zote ni gharama, lakini kwenye ila tatu, kuamua ni kukusudia moyoni mwako na akilini mwako. Ni kukusudia, kuamua ni kukusudia ndani ya moyo na kwenye akili. Maana yake naposema kukusudia namaanisha nini? Unaanza kuiambia moyo wako, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeamua kumtumikia Mungu. Alafu unaanza kuiambia na akili yako, kwa sababu kuna wakati moyo umeelewa, akili haielewi.
Moyo umeelewa kabisa, akili inakwambia utaishije. Sasa hii ni ya utumishi, watu wa Mungu. Kwa mimi sitakufundisha ukitoka hapa katafute kazi ya vitu kama hivyo. Mimi siongelei, naongelea utumishi kwa sababu ndicho ambacho natakiwa kuongelea. Sawa, watu wa Mungu. Lakini utumishi kimsingi sio tu kuhubiri Injili, nitasema huko mbele, ni mpana, lakini wote unakuja kwenye msingi. Lazima uamue kumtumikia Mungu, uchague kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuamua ni kuazimia moyoni mwako, kukusudia moyoni mwako na kuiambia akili yako, kuambia moyo wako na akili yako, mimi ni mtumishi wa Mungu na nimeamua kumtumikia Mungu. Alafu naiambia na akili yako, mimi ni mtumishi wa Mungu na nimeamua kumtumikia Mungu. Kwa sababu kuna wakati moyo unaelewa, akili haielewi. Akili inaanza kukuonyesha itakuwaje, utaishije na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo ni lazima moyo na akili vielewe wewe ni mtumishi wa Mungu na sio mtumwa wa fedha. Moyo na akili vielewe. Wewe unaanza kujiambia mwenyewe, mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtumwa wa hela, sio mtumishi wa hela. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtumwa wa tumbo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtumwa wa umaarufu. Sio mtumishi wa umaarufu. Hivi vitu vitatu nimesema, mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa hela. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa tumbo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa umaarufu. Kwa sababu kwa hakika kwa kila mtumishi atakutana na haya majaribu matatu: hela, tumbo, umaarufu. Kwa kama hajawahi kujiresolve ndani yake ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa hela, sio mtumwa wa hela. Hela sicho kitakachokuwa kinaamua nifanye nini. Pesa sio itakayokuwa inaniamulia. Mungu aliyeniita ndio atakuwa ananipa kuamua. Unaweza ukaona haya maneno ni mepesi, lakini ndio mtego wa watumishi, mtego wetu sote. Kwa hiyo ni lazima kila siku niwe najiambia mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi sio mtumwa wa hela. Hiyo itanifanya kufanya maamuzi sio yanayojialign na kiwango cha hela, yanayojialign na aliyeniita. Inaeleweka watu wa Mungu? Na unajua adui anayepingana na Mungu kwa mtumishi wake sio shetani. Cha kwanza ni hela. Adui anayepingana na Mungu kwa mtumishi wake ni pesa. Na Biblia inasema hamwezi kutumikia, anaongelea masuala ya utumishi, hamwezi kutumikia mabwana wawili. Alafu anasema nini na nini? Mungu na pesa. Asemi Mungu na shetani. Kwa maana yake mpinzani wa Mungu kwenye moyo wa mtumishi wa Mungu sio shetani. Mpinzani wa Mungu kwenye moyo wa mtumishi wa Mungu ni hela, ni mali, ni fedha. Sasa wengi mnaweza mkawa hamna majukumu mengi, mnaweza msinielewe vizuri. Jaribu kufikiri kwa namna hii. Unakabiliwa na kulipa ada ya watoto, sawa? Alafu unapata mialiko miwili, yote imegongana tarehe. Mwaliko wa kwanza unajua kabisa hapa nikienda nikahudumu siku kadhaa nitaondoka na kiasi fulani. Mwaliko wa pili unajua kabisa hapa historia yao inaonyesha ukienda ukahudumu kwa siku kadhaa utaondoka na kiasi fulani, na hiki cha huku ndio kinakidhi hitaji lako la ada za watoto. Nini kinakufanya uchague mwaliko upi? Waimbaji mpo? Waimbaji ndio kabisa wenyewe wana negotiate. Yaani analinganisha, bora hata sisi tunaifunika funika. Tunajifanya hatutaki hela. Ila mwimbaji anakwambia utaniwekea, utadeposit kiasi gani, alafu analinganisha huku 300,000, huku 1.5 milioni, naenda huku. Huyu ni mtumishi wa hela. Hamna mtumishi wa Mungu hapo. Hamna mtumishi wa Mungu. Ndio maana nikasema kumtumikia Mungu sio kufanya kazi zinazoonyesha utumishi. Ni kuchagua, ni kuwa tayari kulipa gharama, Na nikukusudia moyoni ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa hela. Jaribu kufikiri una mwaliko wa Mzumbe, alafu wakati huo huo unapata mwaliko wa Marekani. Wakati huo huo tarehe hizi hizi unapata mwaliko wa Marekani. Nini kinakuamulia uende wapi? Hicho ndio unachokitumikia. Mwaka jana nilikuwa na mwaliko wa Morogoro, hapo kuna kanisa moja la TAG. Alafu tarehe hizo hizo tumeshapanga mwezi wa tangu mwanzo mwaka unaanza tumeshapanga Morogoro mwezi wa 9 tarehe za mwanzoni. Tarehe hizo hizo ilipofika mwezi wa 6, na wale jamaa walifanya kitu kibaya, yani hawakutaka tu negotiate. Waliassume kwamba hakuna mtumishi anaweza kukataa ofa ya aina hiyo. Kwa hiyo wakaassume kwamba yani yule mtu akaniambia tu, naomba majina yako matatu. Nikamwambia majina yangu ni haya. Basi baada ya muda ananitumia barua ya mwaliko wa kwenda Amerika. Tarehe hizo hizo za Morogoro. Una nini kinakuamulia? Sasa inawezekana Mungu akazungumza wazi kabisa kwamba usiende Morogoro, nenda Amerika, lakini Mungu amezungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama hujajiresolve huku ndani, mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa hera, nakwambia ukweli. Utasema akatuka moja kapite, alafu zingine tutaendelea kumtii Mungu vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ujiambie, mimi ni mtumishi wa Mungu na sio mtumishi wa hela. Mimi ni mtumishi wa Mungu na sio mtumishi wa umaarufu. Hivi unajua watu wengi wanafanya vitu si kwa sababu wana motive ya Mungu, wanafanya vitu kwa sababu wanataka umaarufu. Mimi hii vitu Mungu alishadili na moyo wangu mpaka kuna wakati hadi nasema sasa nafikiri na mimi napitiliza. Yaani hata kabla ya kuposti tangazo huwa najiuliza, hivi kwa nini naliposti hili tangazo? Kwa nini naposti hili tangazo? Kwa nini natuma hili tangazo? Kwa kuna matangazo mengi huwa naishia kutoyatuma kwa sababu nikicheki status ya moyo wangu, ili tangazo linasema tu kwamba nimealikwa Kenya. Okay, kwa nini natuma tangazo? Kuna mtu ataliona ile tangazo atakuja. Nikishaangalia hivyo nasema hili tangazo inawezekana ni kwa sababu tu wanione na mimi nimevuka mpaka. Situmi ngo. Situmi. Naacha. Kwa sababu najaribu kuangalia ninachotafuta ni umaarufu, ninachotafuta ni nini. Hiyo imenipa shida sana. Kuna wakati hadi nasema labda imechangia uslow, kwenda taratibu. Lakini kwa usalama wa moyo wangu ni bora iende taratibu, lakini iende na Mungu. Hivyo unajua watu wengi sana motive yao, nitaeleza mbele utumishi na motive. Motive yao vitu vingi wanavyofanya sio Mungu. Kwa wengi wanafanya vya Mungu, si watumishi wa Mungu. Motive yake ni umaarufu. Motive yake wanione na mimi nilivyo. Lazima ufike mahali ujiambie mimi ni mtumishi wa Mungu. Weka mkono kwenye moyo wako, sema mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa hela. Sitafanya maamuzi kwa sababu ya pesa. Nitaamua kwa sababu Mungu anataka nifanye. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa umaarufu. Sitafanya maamuzi kwa ajili ya umaarufu na kujulikana. Maamuzi yangu yatajengwa kwenye msingi wa Mungu. Amen. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Ninajua hapa kuna waimbaji wa Injili. Moja eneo limeharibikiwa ni eneo la waimbaji. Kumeharibikiwa. Na unajua ukishindwa kumanage pesa, na kuhakikishia ni muda tu. Ni muda tu pesa itakutoa kwa Mungu. Moja ya vitu vyenye nguvu ya kumtoa mtu kwenye mstari ni pesa. Na Biblia inasema hamwezi kutumikia mabwana wawili. Alafu asemi Mungu na shetani, anasema Mungu na mali. Mungu na mali.
Lazima uamue, mimi sio mtumishi wa mali, mimi ni mtumishi wa Mungu. Moyo wako na akili vielewe, wewe ni mtumishi wa Mungu, sio mtumwa wa mali, sio mtumwa wa tumbo. Unajua Mungu amevitambulisha hivi vitu kama Bwana kwenye maandiko. Pesa imeitwa Bwana, tumbo limeitwa Bwana au limeitwa Mungu. Pesa imeitwa Mungu na tumbo limeitwa Mungu. Anasema Mungu wao ni tumbo. Mungu wao ni matumizi yao, consumption. Akiona tu ili kuna namna kinaweza kunifaidisha, ndio kinamsaidia kufanya maamuzi. Bwana asifiwe sana. Nimeeleweka watu wa Mungu? Kwa Mungu anatutaka tumtumikie, lakini anataka tumtumikie kwa namna sahihi. Kama wewe umekusudia kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, amua kuwa tofauti. Amua kuwa tofauti. Kuna watu mimi nikikaa naye tu, waimbaji, nimepata nafasi ya kukaa na waimbaji wa nyimbo za Injili kadhaa ambao tayari wameshakuwa kwenye nafasi fulani ya kujulikana. Nikiongea naye tu kwa dakika 10, 15, 20 na uona moyo wake, na ndani yangu nasema ni muda tu, aendi popote, aendi popote. Na kadhaa tayari kimetokea hicho, kwa sababu unakuta mtu kwa kweli motive yake ni hela, motive yake ni hela. Na hizo mahali ambako anadai hela ni ibada. Yaani kama hapa mnamuita mwimbaji wa Injili, anamwambia mtanilipa bei gani? Hii ni business. Basi ufanye hivyo kwenye tamasha. Unajua kiingilio 50,000 50,000, unajua wale wamefanya nini? Wanaingiza hela. Lakini unaitwa kwenye ibada, kwenye mkutano wa Injili. Nilienda kuhubiri kijiji kimoja huko Dodoma vijijini. Kuna kijiji kimoja, kuna mchungaji mmoja ni rafiki yangu huwa anaenda. Akawa ananiambia alimpigia simu mwimbaji mmoja wa Injili. Yule mwimbaji anapendwa sana kule kijijini. Anapendwa sana kijijini. Kwa hiyo akawa ameandaa mkutano wa Injili na akampigia simu yule mwimbaji. Nikimtaja wote mnamjua hapa, wote mnamjua. Akampigia simu yule mwimbaji akamwambia, mtumishi wa Mungu, mimi naitwa mchungaji fulani fulani, niko Dodoma. Akamuuliza, Dodoma sehemu gani? Niko Dodoma vijijini mahali fulani. Ehe, unasemaje mchungaji? Anasema tulikuwa tumeandaa mkutano wa Injili huku na watu wa huku wanakupenda sana, tumetamani uje hata kama ni siku moja au mbili. Yule mwimbaji akamwambia, wewe mchungaji, hamuniwezi, hamwezi viwango vyangu, hamwezi kunilipa nyie. Akamwambia tuambie basi hata unaita. Yule mchungaji anasema tulikuwa tuko tayari hata kujikusanya angalau hata ka milioni 1 mkutano wa Injili. Anasema siwezi kuambia nyie, hamniwezi, mtajisumbua bure, achaneni na mimi. Akakata simu. Mwimbaji wa nyimbo za Injili. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati nilienda kuhubiri Kenya miaka kama mingapi? Ilikuwa 2018. Kwa hiyo nilipoenda kule tulienda na ilikuwa ni kongamano la yani yule bishop alikusanya makanisa kadhaa, alafu tukawa tunaenda kuhubiri. Sasa mwaka mmoja uliopita kabla ya ile ambayo mimi sikwenda, alikuwa ameenda mwimbaji yule wana anaita wahubiri na mwimbaji mmoja mkubwa Tanzania. Kwa hiyo akawa ameenda mwimbaji mmoja ambaye nikimtaja wote mnamjua, wote mnamjua hapa. Akawa ameenda. Mwaka uliofuata akamwomba tena aende. Unajua yule mwimbaji alimwambiaje? Alimwambia unitumie tiketi ya ndege alafu deposit kwenye akaunti yangu milioni 6. Milioni 6 ya Tanzania ndipo nitakuja. Kwa yule bishop akashindwa, kwa badala yake akawa amemuita nani? Upendo Nkone. Upendo Mkono. Kwa tukawa tumeenda na Upendo Nkone. Tulipofika kule yule bishop akawa ananielezea. Alivyonielezea tu mimi nikajua huyu miaka 5 mbele atoboi. Atoboi. Kama ukishaanza kuona unafanya mambo ya Mungu kama transaction za kifedha, unaweza ukafanikiwa kupata hiyo milioni 1, milioni 2, milioni 5, lakini kwa hakika Huwezi kumuuza Yesu kwa gharama yote utakayotaka kumuuza Yesu, kwa gharama yote utakayotaka kuuza huduma, umemuuza kwa gharama ndogo. Kwa hiyo umemdharau, umemfelisha. Ni miaka michache utaanguka. Bwana asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Haikupita miaka mingi, yule mwimbaji tukiongeza mitano mingine atakuwa amefutika. Umewahi kujiuliza kwa nini waimbaji wengi wanaenda pap alafu kuna waimbaji tunawafahamu wale sisi wa zamani, kuna waimbaji tunawafahamu miaka ya 90. Alikuwa anatikisa sio tu Tanzania, East Africa. Leo hii yuko wapi? Hajafa, bado yuko hai, lakini hakuna anayemjua. Wengi tu, wengi tu. Kwa nini unafikiri hivi? Unafikiri Mungu anataka mtu aende alafu aporomoke? Sio mpango wa Mungu. Mungu anataka tupande, tuendelee kupanda, tuendelee kupanda, tuendelee kupanda mpaka tunazeeka, tunazaa na wengine, tunawainua wanapanda kama sisi mpaka tunaenda kwa Mungu. Lakini kwa nini wengi wanaenda na kuporomoka? Pesa. Huwezi kumuuza Yesu. Huwezi kumwekea price tag Yesu. Huwezi kuwekea price tag. Hivi vitu tulivyo navyo haviuziki. Kipawa ulichonacho, kitu alichokupa Mungu hakiuziki. Kwa hiyo usiwe na mentality kabisa ya kukiuza. Usiwe na mentality. Haimaanishi hautafanikiwa kupitia kipawa, lakini sio kwa njia ya kukiuza. Jaribu kufikiri unamuuza Yesu, utamuuza bei gani? Unamuuza bei gani? Hata kama unapewa bilioni 1, huwezi kumuuza Yesu bilioni 1. Lakini watu wengi, unapouza kitu cha kiutumishi, maana yake unamuuza Yesu. Ndio maana maandiko yanasema kila aliye na kiu aje kwangu anunue. Maana yake ni cha thamani sana, kinahitaji kununuliwa. Lakini anunue kwa bei gani? Anunue bila pesa. Ndio maana wazungu wana neno zuri sana, wanasema priceless. Ukisikia kitu priceless, sio kwamba hakina thamani, maana yake kina thamani ya juu kiasi ambacho huwezi kukilipia. Na ndivyo ilivyo. Huu utumishi Mungu anaotupatia una thamani ya juu kiasi ambacho huwezi kulipia, huwezi kunilipa, huwezi kunilipa. Kwa hiyo nikikwambia unilipe, nimejishusha. Huwezi kulipa hiki kitu, huwezi kulipa. Huwezi kulipa kitu ambacho kinageuza hatima ya mtu, huwezi kulipa. Bwana asifiwe sana. Vitu vyote vya gharama huwezi kuvilipia. Chochote ambacho ukianza kukiwekea malipo umekishusha thamani. Vyote vya gharama huwezi kulipia. Ndio maana vyote ambavyo ni vya gharama tunavipata bure. Angalia hewa, pumzi. Hakuna kitu muhimu duniani kama kupumua, kwa sababu ndio kunaamua kuishi duniani, si ndio? Tunalipia pumzi? Hatulipii. Sio kwa sababu haina gharama. Nenda kaokewe oxygen hospitali ndio utajua gharama ya pumzi. Lakini hatuilipii. Jua hatulipii kwa sababu lina umuhimu wote, vyote. Kwa wakati unapofanya kitu chako cha kiutumishi ukakiwekea bei, unajua maana yake ni nini? Umekishusha mpaka chini. Lakini unapofanya kwa mtazamo sahihi wa Mungu, maana yake nini? Nimeruhusu Mungu anichagulie malipo. Mimi naweza nikakudai hela milioni 3, lakini Mungu akiangalia thamani ya hiki kitu, sio huyu natakiwa nimlipe zaidi ya hiyo, maana yake nimejifungia kwenye box. Bwana asifiwe sana. Ninaamini ninaeleweka vizuri, si ndio? Yeah. Kwa hiyo ni lazima ufanye, lazima uambie moyo wako, mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa pesa, sio mtumishi wa tumbo, sio mtumishi wa umaarufu. Na Mungu anatafuta watu wa aina hii. Na ninakuhakikishia watu wa aina hii sio wengi. Wanahubiri Injili tuko wengi, lakini watu wa aina hii sio wengi. Waimbaji wa Injili wako wengi, watu wa aina hii sio.
Wengi. Wanaofanya vitu vinavyoonekana ni utumishi ni wengi, lakini watu wa aina hii sio wengi. Kwa wakati unafanya maamuzi ya kumtumikia Mungu, amua kuwa mtumishi wa aina hii. Mungu anataka umtumikie. Mwambie jirani yako, Mungu anataka umtumikie. Hii ni aina mojawapo ya watu ambao Mungu ana uhaba nao. Hii ni aina mojawapo ya watu waimbaji wa Injili ambao Mungu ana uhaba nao. Aina mojawapo ya watu ambao Mungu ana uhaba nao. Na Biblia inasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Watendakazi ni wachache. Kwa sababu, kwa nini ni wachache? Kwa sababu wengi kuna namna mioyo yao ilivyo, si watendakazi wa kweli, ni waangalia, ni watumishi wa mshahara. Watumishi wa mshahara. Sasa inawezekana ukawa na maswali kadhaa wakati ninaendelea kufundisha, lakini naamini tunapoendelea kuna maswali mengi yatajibiwa. Biblia inasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu, kwenye Kumbukumbu la Torati 10:12, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kuenenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Mungu anataka nini? Mungu anataka tumtumikie kwa usahihi. Mwambie jirani yako, amua kufanya agano la kumtumikia Mungu. Mwambie tena, amua kufanya agano la kumtumikia Mungu wakati ukiwa nazo nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia, tunapoongelea agano tunaongelea pande mbili, sawa? Kwa kumtumikia Mungu sio one way, ni hivi. Mimi nina wajibu na Mungu ana wajibu. Sasa nikiendelea mbele utanielewa zaidi, lakini Mungu ni mwaminifu kwa upande wake. Sisi ndio tuna shida zaidi. Kwa hiyo tutaongelea zaidi sisi kwenda kwa Mungu. Mwisho kabisa nitaongelea faida na upande wa Mungu, lakini sasa hivi nitaongelea zaidi kwa upande wetu. Kwa hiyo agano maana yake ni pande mbili, mimi na Mungu, mimi na Mungu. Kwa ile dhana ya kwamba Mungu akipenda itakuwa, asipopenda haitakuwa, ile kimsingi ni dhana potofu, kwa sababu inaondoa wajibu kwenye kila jambo la Mungu huku duniani. Mwanadamu ana wajibu wa kufanya, na kwenye utumishi pia. Kwa hiyo usikae tu kusema Mungu akipenda niwe mtumishi wake nitakuwa, asipopenda sitakuwa. Wewe una wajibu. Kuna kitu unaweza kufanya alafu Mungu akaitikia kwako kama mtumishi wake. Ninaeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yule ambaye anasema kabisa nalikujua toka tumboni mwa mama yako na alikuchagua, bado na yeye ana wajibu wa kufanya. Kila mtu ana wajibu wa kufanya kwenye ili agano la utumishi. Amen. Sasa nisogee mbele tena kidogo kwa hizi dakika sio nyingi zilizobaki. Kumtumikia Mungu ni nini na kumtumikia Mungu sio nini? Kumtumikia Mungu ni nini na kumtumikia Mungu sio nini? Kumtumikia Mungu ni kitu gani na kumtumikia Mungu sio nini? Nitaanza kujibu swali la kumtumikia Mungu sio nini. Hilo litakuwa linatusaidia kujua kumtumikia Mungu ni nini. Amen. Kumtumikia Mungu sio nini? Namba moja, kumtumikia Mungu sio cheo. Kumtumikia Mungu sio cheo wala sio kuwa na cheo. Mimi namshukuru Mungu, mimi sijawahi kuwa na cheo. Cheo kikubwa niliwahi kuwa nacho nikiwa sekondari, niliwahi kuwa katibu wa CASFETA kwa mwaka mmoja. Alafu baadaye niliwahi kuwa katibu wa vijana kwa mwaka mmoja kwenye kanisa nilikuwa nasali maisha yangu yote. Ndio vyeo vikubwa. Na sasa hivi mimi sina cheo chochote. Yaani mimi ni hivi hivi. Sina cheo chochote. Lakini kwa miaka yangu yote nimekuwa mtumishi wa Mungu.
Kwa sababu kumtumikia Mungu sio cheo, sio cheo. Unaweza ukawa na cheo na sio mtumishi wa Mungu. Kumtumikia Mungu, unaweza ukawa unaitwa shemasi na si mtumishi wa Mungu. Kwa sababu kumtumikia Mungu sio kuitwa shemasi, sio kuitwa mchungaji, sio kuitwa mwalimu wa neno la Mungu, mwalimu wa kimataifa, sio utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na cheo cha shemasi, cheo cha mchungaji, cheo cha mtume, title naongelea, mtume, nabii, mwinjilisti, international evangelist, professor, doctor, prophet, na sio mtumishi wa Mungu kabisa kabisa. Kwa kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo. Unaweza ukawa na cheo na umtumikii Mungu. Una ajenda zako binafsi, una ajenda yako ya tumbo, unafanya unaolifanya kwa ajili ya ulaji wako, unafanya unaolifanya kwa ajili ya umaarufu wako, unafanya unaolifanya kama biashara, unafanya unaolifanya kwa ajili ya kupata hela. Wewe sio mtumishi wa Mungu. Hata kama ninahubiri kwa kiwango gani, kama kabisa motive iliyonileta hapa ni kuuza vitabu, yani ndani deep inside, kwa nini nimekuja hapa? Niuze vitabu. Mimi sio mtumishi wa Mungu. Mimi ni mfanyabiashara wa vitabu, hata kama nahubiri hivi. Kwa kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo. Kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo chochote. Unaweza ukawa mwimbaji wa injili mkubwa, una jina kubwa Tanzania nzima, lakini haumtumikii Mungu, ni mfanyabiashara wa nyimbo za injili. Na wako wengi wafanyabiashara, wako wengi kuliko watumishi wa Mungu. Wengi ni wafanyabiashara kwenye injili. Yaani mtu kabisa ana plani, lile kundi nililonalo nikifanya vichapisho vya hili somo, sisemi kufanya machapisho ya somo ni shida, lakini una plani kabisa, lile kundi la watu 1000 nikifanya vichapisho vya hili somo nikaliuza kwa shilingi 1000 moja, nina milioni 2. Yaani wakati ana plani semina ndio ana plani namna atakavyouza machapisho. Huyu sio mtumishi wa Mungu, huyu ni mfanyabiashara wa kawaida, isipokuwa anaifanyia biashara kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo. Unaweza ukawa mwimbaji mkubwa, unajulikana Tanzania nzima, kila mtu anaita mtumishi mtumishi, lakini sio mtumishi wa Mungu. Unaweza ukawa mwalimu, anajulikana mwalimu, mwalimu, mwalimu wa kimataifa, lakini sio mtumishi wa Mungu. Hata kama una cheo chochote, unaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Tuache kuconnect vyeo na utumishi. Ni kweli mwenye cheo chake mpe heshima yake, anaitwa askofu, mheshimu kama askofu. Sina ugomvi na vyeo, mnielewe vizuri, lakini cheo sio utumishi, majina sio utumishi, kwa sababu leo hii watu wengi wako interested na majina kuliko kazi. Yaani mtu anapata shida sana asipoitwa kwa jina lake, Professor Dr. Apostle Francis. Yaani anasikia ukakasi usipoanza hizo zote. I'm a doctor. Nisikia kuna mahali kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri, alikuwa na cheo kinaitwa Archbishop, yani askofu mkuu. Akawa anahubiri, anahubiri, alafu kuna mtu kule akasema preach preach brother. Yani mahubiri akakata akasema I'm not brother, I am Archbishop. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukanda wetu vyeo vimetutafuna, vimetumaliza. Ukanda wetu wa huku vyeo vimetumaliza. Wengi tuko interested na vyeo na sio utumishi. Kuna watu mimi huwa nikiangalia nasema, kwa mfano kuna wahubiri wa Ulaya, kwa mfano Kenneth Hagin, mara nyingi alikuwa anajiita brother Kenneth Hagin. Sasa simaanishi kila mtu ajiite brother, na hata mimi sijiiti hivyo, sawa? Lakini nataka kuna point tunaweza kuipata hapa. Anasema anajiita brother Kenneth Hagin, lakini Kenneth Hagin ni brother, ndugu zanguni. Yule sio brother, hakuwa brother yule. Yule alikuwa prophet, alikuwa mwalimu, alikuwa evangelist, alikuwa apostle, lakini anajiita tu brother.
Leo hii kuna watu mwite brother. Sema, am I your brother? Yaani anataka anyenyekewe, baba, baba, baba. Simaanishi tusiwape watu heshima zao, lakini usiweke cheo zaidi ya kazi. Kumtumikia Mungu sio title, sio kuwa na title fulani. Unajua Yesu alijiita majina mawili makubwa. Yapi? Jina kubwa aliyojiita Yesu nani? Mwalimu, mchungaji, mara chache nabii. Sina ugomvi na majina, watu wa Mungu. Ninatambua huduma zote tano. Mwalimu ni mwalimu, mwinjilisti ni mwinjilisti, mtume ni mtume kabisa, nabii ni nabii na mchungaji ni mchungaji. Lakini kwanza sio title, kwanza ni kazi. Kwa Yesu unaona mara chache alijiita sana sana mwalimu na mchungaji, mara chache unaona majina mengine, lakini ukweli ni kwamba zote tano zilikuwa zimelala pale. Lakini hakukuwa na, unajua ulimwengu wa roho hauna titles. Ulimwengu wa roho hauna title. Yaani Mungu anavyoni address mimi, Mungu hata ni address kama mwalimu na mtume na nabii Francis Langula. Mungu ana muda huo wa kukuita mtume, wa kukuita nabii, wa kukuita, hana muda. Mungu anakuaddress kwa namna mbili tu. Moja, Francis Langula. Mbili, mtumishi wangu Francis Langula. Imeisha. Kwa kwenye ulimwengu wa roho hakuna titles, kuna utumishi, kuna watendakazi. Kwa usiwe mtu ambaye anataka sana titles. Kwa ulimwengu wa roho kuna majina tu, jina lako kama ulivyo. Hakuna titles, hakuna prof, hakuna kitu kama hicho. Kwa usiwekeze kwenye jina, isikupe shida. Huna jina lolote, hauitwi shemasi, hauitwi nani, isikupe shida. Cha muhimu, amua kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekuwa sina titles kwenye maisha yangu, lakini nimekuwa na mtumiki. Kwa mfano, kanisa ambalo nilikuwaga na sali mwanzoni kabisa wakati nimeokoka miaka ile ya mwanzo, mimi nilianza kuwa mbeba madawati. Tulikuwa tunasalia kwenye holi kubwa. Lile kanisa lilikuwa kubwa, la watu zaidi kama 500 au zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tumekodi ukumbi shuleni. Kwa hiyo kila siku ya ibada lazima madawati yatolewe madarasani na kuletwa ukumbini, alafu na kurudishwa. Kwa mwanzo kabisa mimi nilikuwa mbeba madawati. Kwa kila siku ya ibada nahakikisha nimekuwepo mapema nabeba madawati. Sina cheo chochote. Baadaye nikawa mbeba speaker na mfanya setup ya vyombo. Kwa hiyo nilikuwa na siku za Jumapili nilikuwa natoka nyumbani saa 9 usiku naenda kwa nakaa tunaishi external wakati huo mdogo kabisa. Natoka external naenda Mikocheni, alikuwa anakaa kule mchungaji wangu, mchungaji Andrew. Naenda Mikocheni nachukua vyombo saa 11 vyombo vimefika kanisani, tumefanya setup, tumetest kila kitu kiko mahali pake. Saa 12 nimetoka nakimbia nyumbani, nabadilisha nguo, saa 1 kamili niko nyumbani. Kila kitu, kila setup imeshatokea kabla ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko pale kanisani, tunamaliza ibada ya kwanza saa 4, ibada ya pili inaanza saa 4, tunaenda mpaka saa 9. Yule mchungaji alikuwa haelewi masuala ya muda. Saa 9, saa 10 ibada ya pili inaisha. Mkimaliza ya pili mnazunguka zunguka pale, ibada ya jioni inaanza saa 11, mnaenda hadi saa 1. Watu wanaondoka, mimi ninabaki, ninakusanya tena vyombo, narudisha tena Mikocheni. Kurudi nyumbani kilikuwa kila Jumapili saa 6, saa 5 kutoka alfajiri. Kila Jumapili, na hiyo imefanyika kwa miaka kadhaa, sio mwaka mmoja. Na ukweli kabisa ndani yangu sikuwahi kuwaza posho, lakini siku hizi mtu akiwa anafanya kazi kanisani Anaangalia na kanisa linakusanyaga kiasi gani. Anasema hawaoni mimi navyojitoa hivi, hawanipi hata posho. Yaani hakukuwa hata na hilo wazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sikuwa na cheo chochote, sikuwahi kupewa ushemasi, sijui kama walinisahau, maanake nilikuwa nafanya zaidi ya washemasi. Lakini kama tu mchungaji alinisahau, na haikuwahi kuwa kwenye mawazo yangu. Nilikuwa nasikia tu raha kufanya vile, raha ndani yangu. Mpaka ikafika mahali wakisema speaker, utafikiri wamesema Francis. Wakitaja nini ni kama wamekutaja. Kama hakuna kitu wakitaja ni kama wamekutaja. Hujafanya kazi. Unajua utambulisho wa chini kabisa wa mtu ni jina. Yaani wewe kama unatambulika kwa jina Mariamu Magdalena. Tuseme kuna Mariamu 7 hapa. Alafu tuondoe ubini wao. Alafu mtu anataka akuelezee Mariamu wewe, anaelezaje? Anaelezaje? Mariamu yupi? Si yule Mariamu yupi? Yule mbea mbea. Wake kazi yake ni umbea huyu, ndio utumishi wake. Yupi? Yule ambaye kila siku ya Jumapili unamuona anasafisha kanisa. Maanake ametambulika kwa utumishi wake. Ni utambulisho wa kiwango cha chini kabisa kutambulika kwa jina lako. Lazima ifike mahali unatambulika kwa unachokifanya na sio cheo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tulipotoka pale tukahamia kanisa lingine ambao walikuwa na maswala vyombo viko fixed kwa sababu ni kanisa kabisa liko hapo. Ikawa kuna issue ya viti. Mimi nilikuwa mbeba viti. Yaani kiasi kwamba viti vikipungua kanisani, wakiongelea viti kila mtu anakuangalia, utafikiri hapa una alama imeandikwa viti. Kwa mimi nilikuwa naendea viti na panga. Lazima uwe na kitu cha kufanya hata kama una cheo chochote, kwa sababu kumtumikia Mungu sio cheo. Kumtumikia Mungu sio cheo. Kumtumikia Mungu ni kazi. Ukifanya kazi, cheo kitakufuata. Huwa nawaambia watu wa Mungu, kama ndani yako unafikiri wewe ni aposto, usihangaike kwanza kujiita aposto. Tafuta kujua maaposto wanafanyaga nini, alafu anza kufanya kile cha aposto. Wakati unafanya cha aposto, kazi unayoifanya itakupa jina la aposto. Sipasi kuhangaika kujiita mwalimu wa kimataifa. Ninapaswa kujua mwalimu anatakiwa afanye nini, nini wajibu wa mwalimu, nini kazi zake, alafu niwe busy na kazi zangu za mwalimu, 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 nafundisha. Hakuna shida, utaitwa mwalimu. Kwa sababu kazi ya mwalimu ni nini? Ni kufundisha. Ukifundisha kwa uaminifu utaitwa mwalimu. Ukifanya kazi ya aposto kwa uaminifu utaitwa aposto. Uhitaji kujiwekea bango, mimi ni dereva wa kimataifa. Endesha gari vizuri, watakuita dereva. Kwa hiyo utumishi sio title kwanza, utumishi ni kazi. Hakikisha wewe ni mtumishi wa Mungu bila kujali una cheo gani. Fanya kazi, alafu kazi itakupa jina. Lakini leo watu wanatafuta majina, yani akigundua tu ndani ana kitu cha prophet wako kabisa manabii, akigundua yuko busy kujiita prophet, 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 prophet. Sina ugomvi na majina, lakini fanya kazi, kazi ikupe jina. Focus kwenye kazi na sio kwenye jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kimsingi utume sio cheo, utume ni kazi. Unabii sio cheo, nabii sio cheo, nabii ni kazi. Mchungaji sio cheo, mchungaji ni kazi. Mwalimu sio cheo, mwalimu ni kazi. Mwinjilisti sio cheo, mwinjilisti ni kazi. Sasa wewe unajiita mwinjilisti au toki hata kwenda kuhubiria watu. Sasa uinjilisti ni cheo? Nenda kafanya uinjilisti, nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa. Utashangaa tu watu wanasema aisee, yule ni mwinjilisti. Nenda kafanya utume, utashangaa watu wanasema huyu ni apostle. Naeleweka watu wa Mungu? Kwa hiyo focus kwenye kazi na sio kwenye jina. Kwa sababu Biblia inasema hivi kwenye Efeso 4:11 hadi 13, Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii, kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji. Alafu anasema kwa nini? Kwa nini? Hiyo ndio sasa kusudi. Hii kazi aliwatoa kwa sababu gani? Kama tukiondoa mstari wa 12, mstari wa 11 hauna maana. Kutoa mitume, wanabii, wainjilisti, wachungaji na walimu hauna maana. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo. Kwa hiyo unagundua kusudi la mtume ni kazi ya huduma. Kusudi la mwalimu ni kazi ya huduma. Kusudi la mwinjilisti ni kazi ya. Na watu wa Mungu, hakuna tofauti yoyote kati ya hizi tano. Hakuna iliyo kuu juu ya nyingine. Hakuna. Kila moja ina kazi yake. Hakuna ambayo ni bora kuliko nyingine. Nakwambia ukweli, hakuna ambayo inaweza kufanya kazi kwa kujitegemea. Zote zinahitajiana. Kwa hiyo usije ukafikiri, unajua kuna watu wanafikiri akiwa mtume ye yuko juu ya wengine. Hamna kitu kama hicho, watu wa Mungu. Hamna. Hamna aliye juu ya mwingine. Wote tumepewa kila mmoja kwa sehemu yake. Kila mmoja kwa nafasi yake na kwa sehemu yake. Na kila mmoja anahitaji. Huwezi kuwa mtume mzuri kama hujakaa chini na kufundishwa vizuri. Haiwezekani. Huwezi kuwa mchungaji, huwezi kuwa nabii ambaye hajawahi kuchungwa na mchungaji. Huwezi kuwa mchungaji ambaye pia hajawahi pia kuchungwa. Huwezi kuwa mwalimu ambaye huna mahali unachungwa. Hata mimi hapa, mimi sio mchungaji, sina kanisa. Kuna mahali kabisa ninachungwa kabisa na mchungaji wangu. Kwa sababu hata kama ninafundisha, bado ninahitaji kuwa chini ya mchungaji. Na hata mchungaji mzuri naye pia ana watu wamejisubmit kwake. Tunahitajiana. Hizi huduma zote tano ni za muhimu. Usione nyingine iko juu, nyingine iko chini. Zote ni sawa. Biblia inasema alitoa wengine. Wakati mwingine tunafikiri namna Yesu alivyotaja, ametaja kwa ukubwa. Si kweli. Hauwezi kutaja vitu vitano kwa mara moja. Aya, nitajie 1 hadi 5 kwa mara moja. Lazima utaanzia moja wapo, utamalizia nyingine. Kwa ni lazima angeanza na moja amalizie nyingine. Kuna watu kwa sababu ndani yake ana kitu fulani kwenye huduma, anafikiri yeye ni superior kuliko wahudumu wengine. Si kweli, hiyo ni kiburi tu, hamna kitu kingine. Hakuna huduma ambayo inaweza kusimama yenyewe na ikaenda. Ndio maana Yesu alitoa zote kwa kusudi. Ukitaka kujua zote ziko sawa, wakati anasema kusudi la huduma tano hajazitofautisha. Manake zote tano ni kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kuna ukamilifu wa mtakatifu unamhitaji mwalimu. Kuna ukamilifu wa mtakatifu unamhitaji mtume. Kuna ukamilifu wa mtakatifu unamhitaji nabii. Kuna ukamilifu wa mtakatifu unamhitaji mchungaji, unamhitaji mwinjilisti. Kuwakamilisha watakatifu. Anasema hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo unahitaji zote tano kwa umuhimu wake. Kwa usije ukafikiri ukiwa na hii wewe ni mkubwa kuliko mwenye hii. Si kweli. Na hizi zote sio vyeo. Hizi zote ni kazi. Kwa ukigundua wewe una huduma fulani, kimsingi sio umepewa cheo fulani, umepewa kazi fulani. Tafuta kujua kazi za hiyo huduma, fanya kazi. Inua sauti yako, mwambie Mungu asante kwa neno hili. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kupata ufahamu huu nikiwa na umri huu. Ninakushukuru. Hautaki nipotee, unataka niingie kwenye laini ya watumishi sahihi. Ndio maana unaniletea neno hili. Mwambie Mungu asante. Kama kuna eneo lilikuwa lina shida, mwambie Mungu ninarekebisha. Umeleta neno lako ili kunisaidia. Ninarekebisha, ninajirekebisha, ninarekebisha moyo wangu, ninageuza mawimbi ya moyo wangu. Kuanzia leo ninaanza kutazama utumishi kwa jicho lako. Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie. Kama ulikuwa unasita kufanya maamuzi, kama ulikuwa unapata shida kuamua, mwambie Mungu leo ninachagua. Kuna vitu vingine ulikuwa ukiona kwa sababu ulikuwa una Tunakushukuru Mungu mwaminifu. Asante kwa saa hii, asante kwa session hii, asante kwa neno lako, asante kwa ajili ya vipindi vyote ambavyo vitaendelea tangu sasa. Tunakutukuza Mungu, asante kwa sababu utaendelea kutuhudumia, na heshima na utukufu vikurudie wewe Mungu, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen.